Chama chetu kilianzishwa kwa ajili ya kutetea na kuwasemea wanyonge. CCM ni chama cha ukombozi, ni chama cha wafanyakazi na wakulima, ni chama cha watu. Kwa hiyo hilo panga mzee, hilo panga hilo la zamani, chama katika mkoa huu kisikae kimya katika kukemea maovu. Msikae kimya kukemea uonevu dhidi ya wanyonge. Kazi ya kuwasemea wananchi ni kazi ya CCM, wala sio ya mtu mwingine. Ndio maana walitupa dhamana ya kuongoza nchi. Kwa hiyo wakitupa dhamana ya kuongoza nchi, lazima kuwatetea, lazima kuwasikiliza changamoto zao na kuzipatia majibu. Kwa hiyo nataka niwaombe viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu mzuri wa Pwani, ngazi zote, tubebe ajenda za wananchi na kutatua changamoto zao. Na wasihi sana wabunge, kila mmoja, mbunge wa jimbo, viti maalum, muhakikishe mnatenga muda kusikiliza waliowachagua. Kwa hiyo huko kwingine tunaona shida kubwa, viongozi hawawasikilizi wananchi. Kwa nini wamngoje waziri mkuu? Kwa nini wamngoje mheshimiwa rais? Viongozi wenzangu, msingoje mpaka viongozi wa ngazi za juu waende mahali ndipo shida za wananchi zitatuliwe. Muundo wa chama chetu ni mzuri sana, huko kuanzia chini kabisa. Kwa hiyo tuitumie, uongozi ni dhamana ndugu zangu. Kwa hiyo tutumie hiyo dhamana kuwatumikia wananchi, tuwasikilize, tutatue shida zao. Kiongozi awe mnyenyekevu, tusikae angani, tukae na hao waliotuchagua. Ufugaji wa kuhamahama hauna tija. Unaona mzee wa mifugo na uvuvi pale, mna kazi kubwa ya kufundisha Watanzania kufuga kwa tija. Mfanye kazi, nilishasema na ndugu yako hapa, nilishawaambieni mfanye kazi kwa pamoja, ili na wafugaji wawe na mashamba ya mifugo yaliyopimwa, ambao wataelekezwa na wataalamu idadi ya mifugo inayofaa katika eneo husika. Lakini hii ya kila mahali, ya kila kipande cha nchi hii kwamba mtu unaweza ukachunga tu, hapana. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama, yaani haiwezekani hii jeuri ya pesa, jeuri ya mifugo, ya kupiga wakulima, wa kuchoma nyumba zao kwa sababu ya jeuri ya pesa. Kamateni, wakamateni, hakuna aliye juu ya sheria, hakuna aliye juu ya sheria.
Katika mipango ya muda wa kati ni kujenga majengo, vibanda vya maeneo ya wazi yaliyozunguka katika ofisi zetu za matawi, kata, wilaya na mkoa. Lakini kifungu cha pili ni kuendeleza ujenzi uliosuasua wa ukumbi wa mikutano wa kisasa katika eneo lililopo wazi katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Katika hili, katika uongozi uliopita, ukweli ni kiri tumefeli. Lakini imani kubwa niliyokuwa nayo kwa uongozi ambao tunao sasa, hakuna litakaloshindikana. Na nataka tukuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikifika mwezi wa 7, Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini Jengo kama halijakamilika kwa 100%, basi alau 98% tutakuwa tumefikia uwezo.